Naam, karibu tena kwenye chaneli yetu. Leo nimekusogezea ramani za nyumba mpya za kisasa ambazo tuko nazo leo. Karibu tufuatane tuweze kuziona pamoja. Tuko na ramani yetu kama unavyoweza kuiona hapa kwa mbele. Naam, ni nyumba murwa kabisa. Kwa mbele ina muonekano kama huu. Mlango wa mbele ni huo, ina kibaraza hapa. Na parking nzuri, nafasi ya kutosha kabisa na mandhari ya nje inaonekana. Karibu tuweze kuingia ndani tuweze kuona. Ukiingia hapa ndani kwa mlango wa mbele utakutana na sitting room. Sitting room yetu ndo kama unavyoweza kuiona hapa. Item zake ndo hizo. Item zake ni hizo. Ukiingia hapa kuna sofa. Sofa zetu zipo za kutosha hapa. Tuna kabati. Vile vile tuna fridge hapo. Tuna sehemu ya kuweza kutazama taarifa ya habari ambapo kuna TV hapa. Tuna meza kwa ajili ya kuweka vitu kama remote na vitu vingine vidogo vidogo. Vile vile unapotoka sebuleni kuna open door hapo inakupeleka moja kwa moja hadi dining. Karibu tuweze kuingia dining. Nyumba yetu iko namna hiyo, hapo ni dining na round table. Round table yetu unaweza ukaiona iko na viti sita kama unavyoweza kuona hapo. Vile vile dining unaweza kupata kuna fridge kwa ajili ya kuweka vinywaji, maji, soda na vitu vingine kadha wa kadha ambavyo ni vyakula. Na vile vile ukiwa unatoka hapo dining utaweza kuona kuna mlango ambao ni open door inakupeleka moja kwa moja kitchen. Ukiwapo kitchen utakutana na basin la kuoshea vyombo. Sink letu ndio liko kama hivyo, sehemu ya kumwaga maji yenye takataka yanachujwa hapo, maji ya masafi hapo, na utakutana na jiko lako limekaa hapo. Utakuta kuna meza ndogo kwa ajili ya kuweka vitu temporary, and then kuna drawer unaweza ukahifadhi kisu, kitunguu, kitu gani hapo ndani, na kuna kabati la vyombo kama unaweza ukaiona mahali hapo. Vile vile jikoni kuna sehemu ambako unaweza ukatulia kidogo wakati unaandaa maakuli yako, unaweza ukawa umepumzika hapo, unapiga story na rafiki yako, au unaweza ukapata kinywaji baridi kidogo, umetulia hapo mezani. Vile vile kuna mlango wa kutokea nje. Huu hapo unatoka nje unakutana na kibaraza chako hapa, ambapo kipo kimetazamana na hili dirisha la jikoni. Unaweza ukawa umetulia hapo kwa mlango huu wa nje. Muona nyumba yetu ilivyo nzuri. Umeingilia kule mlango wa mbele halafu natokea mlango wa nyuma, na huu ndio mlango wa emergency. Ikitokea emergency yoyote, kama kutokea mlango hapa wa mbele ni changamoto, unatokea mlango wa nyuma huko jikoni, kwa sababu huko na open space nyingi za kuweza kufikisha huko bila changamoto yoyote. Kama unavyoweza kuona kuna open door hapa, itakupeleka dining, itakupeleka kitchen, utatoka kutoka nje. Lakini vile vile unapokuwa huko kitchen unatoka nje, unaweza kupata kuna open door hii hapa inakuingiza moja kwa moja kwenye corridor hii hapa. Katika corridor hii hapa utakutana na sehemu mbalimbali za kuweza kupita. Ukiwa kwenye hichi corridor utakuta kuna mlango wa kwanza wa chumba cha kwanza hapa. Hiki chumba ni mahususi kwa ajili ya vijana wa kiume ndani ya nyumba. Unaweza ukaona hiki chumba kipo vipi? Kipo vizuri kabisa. Unaona? Kipo vizuri, acha kabisa. Kina sofa hapo, kuna kimeza fulani hapo, pengine mtu haujisikii vizuri sana, unaweza kupata chakula chako hapo ndani kwako umetulia. Na utakuwa na kitanda, utapumzika, na vile vile kuna kabati La nguo kwa ajili ya hawa vijana watakaokuwapo huko ndani. Vile vile unapokuwa kwenye korido utapata nafasi ya kuweza kuona mlango wa wazi wa kuingia toilet, sehemu ya kujistiri kidogo unapokuwa unahitaji kujiweka vizuri katika mambo fulani fulani ya kimwili. Unakuja unajistiri mahali hapa. Huu mlango unakutoa hapa, utakuja kwenye hiki korido, unaweza ukatoka moja kwa moja hata uliyeko huku sebleni utakufikisha hapo huo mlango. Wa sebuleni utapita kwenye open door hii kubwa, alafu utaingia hapo kwenye korido chako kama kawaida, utaweza kuona mlango wa huduma maalum ya choo mahali hapo. Kadhalika unapokuwa kwenye hichi kikorido unaweza ukaona kuna mlango mwingine wa wazi hapa. Huu mlango wa wazi unakusogeza mpaka kwenye kikorido kidogo cha hapa. Kwenye hichi kikorido utakutana mlango mahususi kwa ajili ya kuingia chumba cha baba na mama, yaani chumba cha mwenye nyumba ni hapa. Huyu mtu ataingia mahali hapa, atakutana na chumba chake kama unavyoweza kukiona hivyo. Kina kitanda safi. Kitanda chenyewe ndo hicho hapo. Tukione kwa ukaribu zaidi, chumba cha mwenye nyumba ni hicho hapo. Unapoingia kutoka kwenye korido hapa, utakutana na chumba chako kimetulia hapo. Kina meza kwa ajili ya kuweka kapochi kako, ka ufunguo, ka gari na nini. Utakuwa umetulia zako hapo ndani. Vile vile unaweza ukaona kwamba items zingine zilizopo humu ndani, kuna kabati la nguo, kuna ka round table kwa ajili ya kupata chakula, kinywaji na nini na kupumzika na mwenzi wako, unapiga story mbili tatu kabla ya kupumzika. Kuna sehemu vile vile kuweza kupumzika, labda unaangalia TV, unaangalia nini, unaweza ukapumzika kwenye sofa hapa. TV iliyoko chumbani iko kwenye kameza kazuri kabisa kama unaweza ukaona hapa. Lakini sitoshe vile vile master room kama kawaida tunafahamu lazima iwe na access ya toilet ya karibu zaidi. Kama unaweza kuiona kuna mlango ukiwa umetulia zako hapo, unaweza ukachomoka tu ukaingia kwenye huo mlango ukatokea toilet hapa, ukapata huduma yako safi kabisa bila bughudha yoyote, and then utarudi zako chumbani kwako bila kupita mlango mwingine wa mtu yeyote. Utarudi zako utapumzika kama hivyo. Kadhalika kuna chumba mahususi kwa ajili ya mabinti. Kipo karibu na master room ambacho kipo hapa kwenye korido. Huu mlango uko hapa kwenye korido, unakusogeza moja kwa moja mpaka chumba cha mabinti watakao kuwa ndani ya hii nyumba. Naam, hiki ni chumba kwa ajili ya mabinti, nacho hakina utofauti na chumba kile cha watoto wa kiume. Kina kimeza kidogo fulani hivi kizuri, alafu kuna kisofa chenu pale, mtu anaweza kupika chakula, umetulia zako hapa, utapumzika hapo. Na vile vile kuna kabati la kuweka nguo za hao mabinti watakao kuwa wanaishi hichi chumba. Na nyumba yangu itakuwa imekamilika, kwa maana ya kwamba nilisema itakuwa na vyumba vitatu, itakuwa na master room kama unavyoweza ukaiona. Vile vile tulisema itakuwa na chumba cha wavulana kama unavyokiona, itakuwa na toilet ya master, public toilet, na itakuwa na chumba cha mabinti hapo kama unavyoweza kuona. Kwenye hii corridor itakupeleka kama tulivyozungumza na kuona mwanzo, moja kwa moja mpaka pale sehemu ambako chakula kinapatikana. Mahali hapo basi unaweza ukatokea hapo dining sebleni zeni, mlango wa kutoka nje ni huo hapo. Sasa tuone mandhari ya nyumba yetu ikisha kuwezekwa inaonekana namna gani. Fuatana nami. Kisha kuwezekwa nyumba yetu itakuwa ina muonekano kama huu. Unaweza ukaiona iko vizuri kabisa namna hiyo.
Hiyo kwa mbele, yani kwa mbele kwenye kibaraza chetu hapa imepigwa ka design fulani hivi katamu kabisa. Nyumba yetu iko namna hiyo. Hapa mtu anaweza akapatiwa ramani tayari kwa ujenzi. Nyumba yetu kama tulivyoweza kuiona. Hii ndio dirisha la hapa sitting room, dirisha la chumba cha mabinti. Unaweza ukaangalia kidogo kwa ndani kupitia dirishani utaona. Utapata chumba cha baba mwenye nyumba. Madirisha ndo kama unavyoonyesha hapa, kuna madirisha ya chooni. Chumba cha vijana wa kiume kama kinavyoonekana. Dirisha lake kutokea mlango wa jikoni. Kama ulivyoweza kuona awali. Hivi ndivyo nyumba yetu itakuwa imekamilika. Hapa ni jikoni. Hili ni dirisha la dining. Dirisha la dining, na hapa utakuwa sitting room. Unaona, hivi ndivyo nyumba yetu inaweza ikawa iko tayari. Karibu sana ndugu yangu, shusha comment yako hapo, tuboreshe wapi. Comment, subscribe, like, na ikikupendeza share, tuweze kusambaza huduma zetu kwa yeyote ambaye atakuwa anahitaji. Bei zetu ni nafuu sana, tunakuandalia ramani na bili ya ujenzi wako, bill of quantity wanaita makadirio ya ujenzi, utaandaliwa kabisa kwa bei nafuu. Ramani zetu ni bora, zina standard nzuri. Kama unavyoweza ukaiona nyumba yetu iko safi kabisa, mbele, upande wa kulia, upande wa kulia, na hapa ni upande wa kushoto, ano upande wa nyuma, na then tutamalizia na upande wa kushoto ambako upo mlango wa jikoni au mlango wa nyuma. Nyumba yetu imekamilika. Kwa juu, mandhari ya juu utaweza ukaiona namna hii. In case siku moja umekuja kwako na helicopter, utaiona nyumba yako kwa juu iko namna hii. Karibu sana ndugu yangu, asante kwa kushiriki katika kuona design zetu, na imani na matumaini makubwa kwamba umependezwa na shughuli zetu. Karibu sana na Mungu akubariki.